Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema, qama rajulun min almajlisi wa lam yusallim, aliinuka mtu kutoka katika majlis, kutoka katika mahali ambapo watu wamekaa, yani watu wamekaa kikao mahali, akainuka mmoja wa mtu pale na hakutoa salamu. Faqala Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma aushaka ma nasiya sahibukum, mumeona kile ambacho rafiki yenu au mwenzenu au ndugu yenu amejisahau kufanya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawapa maelekezo, akawapa mafundisho hawa maswahaba, akawaambia, idha jaa ahadukum ila almajlis falyusallim, mmoja wenu anapokuwa amekuja mahali ambapo watu wamekaa katika majlisi, katika kikao, katika kundi la watu, atoe salamu. Fa in badalahu an yajlis falyajlis, kisha akiamua kukaa na akae, au ataka kuondoka na aondoke. Wa in kama, na akiinuka mtu, falyusallim, atoe tena salamu. Falaisatil ula biahaqu min al-akhir, wala haiwi ile salamu ya mwanzo ikawa salamu hii itakuwa na haki kwa hii ya mwisho. Kila salamu ina haki yake. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatufundisha namna gani mtu kuja mahali ambapo wenzako wametangulia, wamekaa katika mazungumzo, katika maskani, katika kikao, na namna gani mtu anapokuwa anaondoka. Mtu unapokuja mahali wenzako wamekaa, basi jambo la kwanza toa salamu, kisha na wewe ukiamua kukaa au kama unapita njia, na unapotaka kuondoka toa tena salamu. Yani ukija pale assalamu alaikum warahmatullah, labda umezungumza na wenzetu wataka kuondoka, jamani assalamu alaikum warahmatullah, ndio uondoke. Usiingie kimya kimya wala usiondoke kimya kimya. Haya ndio maelekezo ya Uislamu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe yaliyokuwa ya sawa tuyafuate na ya batili tuyaepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.